But for now, let's hear from our visitors visiting here from different countries.
Lakini kwa sasa naomba tusikie kutoka kwa wageni wetu waliotembelea kutoka mataifa mbalimbali.
If they can stand here,
Wanaweza kuja hapa mbele wakasimama.
and then we hear their names, where are they from, where are you from?
Tusikie majina yao, wametokea wapi.
If you are a pastor, tell us how many members you have. It's important for me to know.
Na kama we ni mchungaji au mtumishi wa Mungu, tuambie una waumini wangapi.
And then other things will continue, right?
Ndipo mambo mengine yataendelea.
So you are the leader, right? Let's start from there then.
Wewe ndio kiongozi wao.
Shikamoo, Baba.
Marahaba. Marahaba.
We are very grateful and happy to be here.
Amen.
We are very,
Tunashukuru na tuna furaha sana kuwepo hapa.
very honored.
Amen.
Tunasikia kunyenyekea sana.
We are a group of evangelists, pastors, teachers from all different nations all around the world.
Sisi ni kundi la wainjilisti, wachungaji na mitume kutoka mataifa mbalimbali.
So we gathered as a union. So we have people from Canada, Texas,
Tuna watu kutoka Canada, Texas, Marekani, Florida, Marekani.
Florida. This lady is moving to Sweden.
Kuna huyu mama hapa anahamia Sweden,
Yes, Switzerland,
Switzerland
then Austria, and Germany.
Oh, Germany.
na Ujerumani.
Yes, and we have a family and people that are watching also your videos and receive the healing, and the power of God is moving very strongly.
Tuna familia na watu ambao tumewaacha huko, wanaangalia video, wanaangalia mahubiri yako na yanawagusa sana maishani mwao.
So you're still talking.
Yes, and one more thing, because we came here because we want to see the power of God also in Europe, in our nations,
Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuona hii nguvu ya Mungu nchi za Ulaya,
Hallelujah. Jesus. Jesus Christ. Hallelujah.
especially where the ministry haven't touched yet. So,
haswa nchi ambazo huu upako hazijazifikia bado.
Hallelujah. So, what's your name?
Caroline.
Caroline.
Majina yangu ni Caroline,
Okay, let's go that way.
Farron
No, like from where?
from Texas.
Texas.
naitwa Farhan kutoka Texas.
So who has a church or a ministry of that sort? Because you say they are pastors, teachers, or...
So I have a food ministry to serve and feed nations and especially children.
Oh, like orphanages or something?
Yes.
Or no?
Yes.
Okay.
Yes. That's.
Mimi nina huduma ambao huwa tunatoa vyakula kwenye vituo vya watoto yatima na sehemu ambazo wanahitaji chakula.
And you?
I have an online ministry. I do ministry through media.
Mimi
Media, like you're reaching some people? Okay.
nina huduma ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii.
And you, next.
My name is Jennifer Weiss. I'm from Grapevine, Texas, and I have a marketplace ministry. So I'm a marketplace.
Market? How is that?
Well, bringing Jesus into this world through business. So I'm a publisher and a podcaster, and I'm a book coach. I help people write their darkness to light testimonies to Jesus. And I'm a screenwriter, so screenplays to be made into movies. So just impacting the world through, that's right, through words, yes,
Wow. Jesus is preached in many ways.
Yeye anaitwa Jennifer na ana huduma yake ambayo anatumia njia mbalimbali za kuwafikia watu ili waweze kumwelezea Yesu, kama kuandika vipindi vya podcast na movie mbalimbali.
giving.
Okay.
Thank you for having us here. I look at the faces of your children and all of these people. They're absolutely lovely. And thank you for the worship.
Hallelujah. Hallelujah.
Such abandon and freedom in worship.
And I've never experienced anything like that.
Mm-hmm.
So thank you.
Tunashukuru sana kwa kuturuhusu kuja hapa na watu wako tukiwaangalia wamebarikiwa sana.
Amen. Thank you. Thank you. Next. Welcome.
Hi, my name is Jennifer Brower, and I'm from Toronto,
Kwa majina naitwa Jennifer, nimetokea Toronto, Canada,
and I was saved 3 months ago.
na nimeokoka miezi 3 iliyopita.
Okay. You're welcome. You're welcome.
Hi, everyone. My name is Cassandra Hill. I'm from Naples, Florida in the United States, and I have a gift for working with children. My heart, I have a big heart for children. And I'm also an interior designer, and I go into homes and I bring Jesus into the homes of the people that I work for.
Mm.
And I just recently had a woman who was diagnosed in September with stage 4 ovarian cancer. And by me going in and having all these women all over the world pray for her, there was no hope of her to live. The doctors told her there was no hope. She had all the money in the world and could not save her.
Mm-hmm. Mm, mm, mm.
And by us praying for her and bringing her to Jesus and her praying the plan of salvation, she was saved. God has healed her. Her cancer is gone, and we got a miracle. She got a Christmas miracle.
Praise God.
Yes.
Kwa majina yake anaitwa Cassandra, ametokea Florida, Marekani, na anaguswa sana na huduma ya kusaidia watoto, lakini pia anafanya mambo ya kupanga nyumba ndani ikae vizuri. Na alienda kwenye nyumba ya huyo mama, alikuwa na kansa, na walimuombea yeye na wenzake hapa, na yule mama akaona uponyaji ukienda kwenye maisha yake.
And what you said is actually what we experience in our ministry, where we pray for people and people are getting healed so many times. People, 1,000 times people are getting healed.
Yes.
But you see, the world doesn't see that as a big picture.
No. No.
They find their fault finders.
Yes.
That's why I was saying here earlier, they find where you have one person out of thousands of people who died. And they magnify that like in a big frame, you know?
Yes.
Hicho unachokiongea kinatokea pia kwenye kanisa yetu.
But we tell them, why don't you see these thousands of people who were healed, you know?
And it's by the level of our belief that we receive. So in believing, it's the level of what we receive.
Yes.
So just believe God's word. We're children of the highest King, and he loves us, and he has all good things for us. And so you just believe. You believe in him,
Anatuambia tumwamini tu Mungu kwa sababu Mungu anaweza kile unachokiamini anaweza kufanya, anaweza kukufanyia kabisa.
and you don't accept the enemy's, what the enemy's telling you, what these doctors are telling you, and what the other people are telling you. You believe in Jesus Christ, your Lord and Savior, and he will take care of you. He has an abundant life for everyone. Jeremiah 29:11.
Yes.
Fabulous verse.
Great plans he has. All right. You nailed it. Let's go there.
My name is Kerstin. I'm from Germany. I stopped my regular life and now I travel around the world and teach women who give childbirth and stay safe with her little child and in the summer or in family systems. And I teach women to be the best version from herself and give self-care and self-love from that.
Mm. Mm-hmm.
Kwa majina naitwa Kirsty kutoka Ujerumani na niliacha kazi zangu, sasa hivi nasafiri dunia kuwasaidia wanawake mbalimbali kwenye mambo wanayoyapitia katika uzazi na kujipenda zaidi.
Amen. Thank you. Next.
And I'm a midwife and a photographer.
Mm-hmm.
I'm Gabriela from Switzerland,
Kwa majina naitwa Gabriela kutoka Switzerland
and I'm so grateful to be here.
na ninashukuru sana kuwepo hapa leo
And I feel so much joy, happiness from you.
na nasikia furaha inayotoka kwenu, naisikia sana.
And I feel very blessed and guided to be here. And I would like to bring this to Europe, to Switzerland, because we have it not like this, like you have it here. And I think it's unbelievable to see how much joy and the believing and to bless and to feel this joy and happiness. It makes me so happy.
Yes.
Thank you very much.
Amen.
Nasikia kubarikiwa sana kuwepo hapa leo. Nimefurahia huduma na ningependa huu upako uje Ulaya, uje Switzerland kwa sababu ni nguvu tunayohitaji sana.
Next.
I am Astrid. I come from Switzerland. I speak a little, little bit English.
Naitwa Astrid kutoka Switzerland.
You do better than me. You do better than me in the English.
I am a mama and for grateful time here with you. It's very nice. I come here and yeah, so beautiful. Nice.
Nafurahia na ninashukuru sana kwa kuwepo hapa leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, I'm Lucia.
Next.
I'm from Austria. I live in Switzerland. And I'm also a mama.
Natokea Australia, naishi Switzerland na mimi pia ni mama.
And God came through me when I'm baking. I'm doing a lot of projects together with Caroline. We are baking and having fun and having joy together in the kitchen. Yeah, my passion is to bake cakes. And yes, it's amazing. Your happiness, your joy, your energy is so touching. Thank you for everybody here.
Anasema kazi zake anazofanya huwa anashirikiana na Caroline na anashukuru kuwepo sana hapa, anashukuru kuona furaha yenu na mnavyomfurahia kumwabudu Mungu.
Hallelujah. Jesus. Next.
I'm Fiona and I live in Switzerland and I'm a student. And yes, and I'm grateful to be here.
Switzerland? Okay.
Yeah.
Naitwa Fiona kutoka Switzerland, mimi ni mwanafunzi na ninashukuru sana kwa kuwepo hapa leo.
Next.
My name is Laura. I'm also from Switzerland and I'm a student and I'm also grateful to be here.
Kwa majina naitwa Laura kutoka Switzerland, mimi pia ni mwanafunzi na ninafurahia sana kuwa hapa leo.
Thank you. Next.
So my name is Krista. I'm so happy to be here.
Kwa majina naitwa Krista, nina furaha sana kuwa hapa leo.
I'm a teacher in Switzerland and I am the mom from Laura and Fiona.
Mimi ni mwalimu huko Switzerland na hawa ni mabinti zangu.
Thank you so for everything.
Nashukuru sana.
Awesome. So who has the Common English Bible here among you?
Nani ana Biblia ya Kiingereza hapa kati yenu?
That version. Open that version if you have in your phone. Common English Bible. You have it? Can you open it? I want you to read the scripture.
Kuna mstari kwenye Biblia nataka usome,
But I like the Common English Bible translation.
lakini nataka iwe Biblia ya Kiingereza ile ya kawaida.
It's the NIV.
Second, not NIV, CEB. Okay, I want you to read 2
Ningependa usome
Kings
Wafalme wa Pili
chapter 4, verse 2, and then you skip, you go to verse 13.
aya ya 4 mstari wa pili, afu utaruka kwenda wa 13.
Or if you, one can read verse 2, one can read verse 4.
All right, so we're 2 Kings 4:13.
2 Kings chapter 4, verse 2, and then you can read.
Wafalme wa Pili
Can you read verse 13? Did you find it?
4 mstari wa 2.
Yes.
Oh, you didn't get it.
Yes. Okay.
But it's okay, she will read it both.
Elisha said to her, "What can I do for you?"
Now, stop right there.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
You know, Elisha was a prophet, right? I mean, I'm asking, do you know that
Yes.
Mnajua Elisha alikuwa nabii.
Elisha was this great prophet?
Alikuwa nabii mkubwa.
Repeat again, what did he say?
Elisha said to her, "What can I do for you?"
What can I do for you?
Oh.
You came all the way. What can I do for you?
Mmesafiri kutoka mbali, mngependa niwafanyie nini?
Go verse, which one I said? 13, right? Can you jump and go to verse 13?
Twende mstari wa 13.
Yes. Yes.
Elisha then said to Gehazi, "Say to her, look, you've gone to all this trouble for us.
Uh-huh.
What can I do for you?"
Ah, that's the prophet.
Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Hallelujah. Hallelujah. Prophet who knows his job, he is saying, what can I do for you?
Nabii anayejua kazi yake anasema, ungependa nikufanyie nini?
You must have something that you came for, that you came here for.
Lazima uwe na kitu kilichokuleta hapa.
You came here to the prophet for.
Lazima uwe na kitu kilichokuleta kwa nabii wa Bwana.
So now I am asking you, according to the scripture,
Kwa hiyo sasa nawauliza kama neno linavyosema,
exactly as how the great prophet Elisha said, what can I do for you?
kama nabii Elisha alivyowauliza, niwafanyie nini?
God wants to do something for you, but I had to ask you, like this prophet.
Mungu anataka kuwatendea jambo, lakini nawauliza
You know the scripture, here I am, send me.
Yes.
We feel like this group of women, and there's more with us, it's called God's, you want to say it? Glory Global Alliance. So we would love your blessing to send us out with God's glory until it reaches the ends of the earth.
ule mstari unaosema tutume, sisi tuko hapa ili ututume twende kufanya kazi ya Mungu.
Powerful. Hallelujah. Powerful. Powerful. Hallelujah. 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 Did you want her to say something? Oh, that is the one there.
You know what the scripture that says, I saw Satan fall like lightning?
Yes.
Wherever we go, we want to see that, and we want to see God's glory to come.
Ule mstari unaosema shetani alianguka kama radi, na sisi tunataka kila tunapoenda shetani aanguke.
Yes. Yes. Hallelujah. Now, excluding the students first. I'll pray for them later.
Tukiwatoa wanafunzi kwa sasa, nitawaombea baadaye.
I'll pray for them later, but for you who have specific mandate for the kingdom, I want to touch you by oil like this.
Lakini nyie wengine wote ningependa kuwagusa na mafuta.
Okay? Yes. The power of God will fall upon you.
Nguvu ya Mungu itawaangukia.
But are you ready?
Lakini mko tayari?
Because God is going to do abundantly, exceedingly,
Kwa sababu Mungu atafanya zaidi mlivyowahi kuwaza.
above all that you prayed or thought for years, for many years of following him and serving him.
Mungu atafanya mambo makubwa kuzidi yale mliokuwa mmeyawaza na kuyafikiri kwa miaka mingi.
He wants to see you as world changers.
Mungu anataka kuwaona kama watu wanaobadilisha ulimwengu.
People, in times of disciples, the people saw the mighty works and they said, those who change the world, they have come this area, this side.
Kipindi cha wanafunzi wa Yesu walisema wale wanaobadilisha ulimwengu wamekuja sasa.
This is how people are going to see you wherever you go, that those who change the world have reached that far, that far.
Hivi ndivyo watu watakavyowaona kila mtakapoenda.
And if you are ready, as the Bible says, everything is possible.
Kama Biblia inavyosema, penye nia pana njia, kila jambo linawezekana.
Including the impossibles are becoming possible.
Hata yale yasiyowezekana yanawezekana.
I want you to line up that from that direction.
Ningependa mpange mstari.
Go that direction and line up. Line up. So you come, I just touch your head with anointing.
Yeah. Ningependa mpange mstari hapo, alafu nitawagusa kwenye paji la uso niwapake mafuta.
Mnaonaje wapokee nguvu ya Mungu? Yes.
Yeah, there, there, stand there, and then some in the back, like you front, and then in the back, like one line. One line, yes, one line, one line.
Pangeni mstari mmoja.
That these people are going to touch the world.
Asante Yesu kwa kuwa hawa watu wataenda kugusa ulimwengu.
As I touch them with the anointing oil,
Nitakapowagusa na haya mafuta ya upako,
this prophetic ministry, this prophetic anointing and apostolic anointing will come upon them.
hii huduma ya kinabii, haya mafuta ya kinabii na kitume yatakuja juu yao.
They will be able to reach to the unreached.
Wataweza kufika maeneo ambayo hayajawahi kufikika.
The people, they will seem like they've been waiting for them long ago.
Watawakuta watu wenye kiu waliokuwa wakiwasubiria kwa muda mrefu.
Come close now. This is the anointing for you. Come close. I anointing you in the mighty name of Jesus Christ.
Na kupaka mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, receive the anointing.
Pokea upako huu.
Another one, another one, another one, another one. It's up to you to receive. I anoint you in Jesus' name.
Na kupaka mafuta haya kwa jina la Yesu.
Another one, another one. I anoint you in Jesus' mighty name.
Na kupaka mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo.
Another one. Jesus, receive the touch of the anointing.
Pokea upako huu.
Receive the touch of the anointing in Jesus' name.
Pokea upako huu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, that will be powerful. That will be powerful. Come here. Jesus wants to anointing you.
Yesu anataka kukupaka mafuta haya.
Receive, receive. Yes, that's powerful. That's powerful. That's powerful. Receive the anointing of Jesus Christ.
Pokea upako huu, mafuta haya ya Yesu Kristo.
Yes. Yes. Receive the anointing. Yes.
Pokea upako huu, upako wa kubadilisha mataifa.
To change the nations. The anointing to change the nations.
Pokea upako wa kubadilisha mataifa.
Yes, the anointing to change the nations.
Pokea upako wa kubadilisha mataifa.
Yes, you are the leader.
Wewe ndo kiongozi wao.
You should receive even more, even more, even more in the mighty name of Jesus.
Unatakiwa upokee zaidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
I want that one. This lady there, there, yes, there.
Ningependa yule pale aje mbele zangu.
Come again, come again. Give me your hands.
Nipe mkono wako.
From today, whatever you touch is touched by Jesus.
Kuanzia leo, kila utakachogusa kimeguswa na Yesu Kristo.
Receive in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes. Let them continue to receive the anointing right where they are.
Waache waendelee kupokea upako huu.
The girls now, where are those girls?
Wale wanafunzi,
Where are those girls? The students. Yes. I want the anointing of God to help you in your school, in your college, in your school, in your college, that the power of God will continue to touch you and enable you in every way possible.
ningependa upako huu wasaidie kwenye masomo yenu huko shuleni mnaposoma. Nguvu ya Mungu iendelee kuwagusa na kuwawezesha.
In Jesus' name. I'll touch your hands, your hands, yes, your hands.
Tagusa mkono wako.
Just like that. You're blessed. You're blessed. You're blessed. I want to touch this lady again, this lady again, this one, this one.
Ningependa huyu binti asimame tena.
Yes, this one. Yes, come again here. I want to touch your hands like this. What?
I love children. I have a gift for helping young girls who don't have mothers, that are raised in homes with no mothers, from birth to 18.
Yes, yes, yes,
I have a calling on this, yes.
yes. This anointing is sufficient. I release that your hands, whatever it touches, it will be like the hands of Jesus.
Huu upako unatosha na achilia nguvu.
Receive, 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 receive.
Kila ambacho hii mikono itagusa itakuwa ni mikono ya Yesu imegusa.
That lady there, bring that lady here.
I want your hands, your hands, your hands.
Ningependa unipe mikono yako.
Yes, that whatever you touch is like Jesus is touching.
Kila utakachogusa kiwe kama Yesu ndo anakigusa.
From today, that people are going to be changed through you as you touch them.
Kuanzia leo watu watabadilika kupitia wewe pale utakapowagusa, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen, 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 amen. Let the anointing work. Let the power of Jesus work from today in a mighty way.
Upako huu, nguvu ya Mungu ikafanye kazi.
In a mighty way.
Nguvu ya Mungu ikafanye kazi kwa namna ya ajabu.
That whoever you will meet,
Kila utakayekutana naye,
the people who will encounter
kila utakayekutana naye,
your presence, that they will be changed from today, from now on,
kila utakayekutana naye atabadilika kuanzia sasa,
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo.
So be it.
Na iwe hivyo kwenu.
Amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amina.
Hallelujah, hallelujah. Nyanyua mikono yako juu. Pokea milango ya baraka inayofunguka. Malango ya baraka yanayofunguka yazidi kufunguka.
Receive open blessed doors. May blessed doors keep opening in your life.
Yazidi kufunguka. Nasema yazidi kufunguka katika jina la Yesu Kristo.
May open doors keep happening in your life. In the name of Jesus.
Zidi kupokea, zidi kupokea baraka za Mungu.
Keep receiving. Keep receiving the blessings of God.
Zidi kupokea uwezesho wa Mungu.
Keep receiving the power of God.
Malango yako ya uchumi yazidi kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
May your financial doors be blessed in the name of Jesus.
Magonjwa ya aina yoyote yatoweke ndani yako,
May every sickness leave you.
basi baki ugonjwa wa aina yoyote katika jina la Yesu Kristo.
May every sickness leave you. In the name of Jesus.
Natamka upako wa Mungu ukae juu yako kwa uponyaji
I speak the anointing of God to stay upon you.
kuanzia tarehe ya leo imekuwa kwako.
From today onwards, it is unto you.
Amen and amen and amen, amen, amen. Hallelujah. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah. Ongeza uzito wa makofi. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Jesus. Thank you, Lord Jesus, for touching your people.
Asante Yesu kwa kugusa watu wako.
For touching your people.
Asante Yesu kwa kugusa watu wako.
Hallelujah. Hallelujah. Ndugu, nakutamkia kuanzia sasa uzidi kupona, mguu wako uzidi kupona kabisa kuanzia tarehe ya leo. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, uzidi kupona na kuwa mzima kabisa, imekuwa kwako. Chochote kilichokuwa hitaji la moyo wako ukipokee katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa ni hitajio la moyo wako, wahudumu wasaidieni watu wanaoanguka hapa. Chochote kilichokuwa ni hitaji la moyo wako upokee katika jina la Yesu Kristo. Pasiwepo na kikwazo wala kipingamizi tena, kwa sababu uwepo wa Mungu unafanya kazi kuanzia sasa. Imekuwa kwako.